Tukio hilo la mauaji ya marehemu Selina Steven Bugaisa mwenye umri wa miaka 46 ilitokea mnamo Julai 26, 2016 katika nyumba ya baba yao aliyekuwa kamishna wa madini Tanzania, marehemu Steven Rwechungura Bugaisa na mkewe ambaye pia ni marehemu, ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hiyo eneo la Boko CCM wakati wa uhai wao, na kudaiwa kuwa marehemu baba yao aliwaachia urithi yeye marehemu Selina na pacha mwenzake aitwaye Stella anayeishi jijini Arusha kwa sasa. Watoto wengine watatu ambao ni wanaume wa familia hiyo, inasemekana kila mmoja alijengewa nyumba yake wakati wa uhai wa baba yao, ambapo nyumba aliyojengewa Richard Bugaisa ITV imeshuhudia ikiwa pembeni mwa nyumba kubwa ambayo ni ya urithi wa watoto wa kike. Nyumba ya Robert Bugaisa ipo Dodoma na nyumba ya Godfrey Bugaisa imejengwa eneo la Mbweni Magengeni, na nyumba waliokuwa wakiishi wazazi wao ndiyo walirithishwa watoto wa kike ambao ni mapacha akiwemo marehemu Selina. Kutokana na mzozo mzito wa nyumba hiyo kati ya watoto wa kike na watoto wa kiume watatu wa familia hiyo, mara nyingi inasemekana marehemu alikuwa akipata vitisho kutoka kwa nduguze wanaume kuhusu nyumba hiyo, ambapo ilipofika Julai 26 majira ya saa 4 usiku, marehemu akiwa peke yake katika nyumba hiyo ya urithi aliingiliwa na watu wasiojulikana na kumuua na kisha kuviringisha mwili wake na shuka, kisha kuficha uvunguni mwa kitanda na kisha kufunga milango yote kwa nje ili aonekane marehemu alifunga milango na kutoka, ambapo baada ya siku kadhaa kifo chake kikajulikana na alizikwa katika makaburi ya Kwakondo eneo la Bahari Beach jijini Dar es Salaam. Kutokana na kifo cha marehemu kuvuta hisia za watu mbalimbali, jeshi la polisi walifanikiwa kuwashikilia washtakiwa watoto wa kiume wa familia hiyo ambao ni Robert Bugaisa, Richard Bugaisa na Godfrey Bugaisa, ambapo kwa mara nyingine tena wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni na kusomewa shauri la mauaji mbele ya Mheshimiwa Hakimu Hanifa Mwingira, ambapo wakili wa serikali Dorothy Masawe alieleza mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika na hivyo mahakama imepanga kesi hiyo namba 14 ya mwaka 2016 kati ya jamhuri dhidi ya washtakiwa hao watatu kupangwa tarehe 8 Septemba mwaka huu 2016, ikiwa ni siku ya kutajwa kwa shauri hilo. Aidha, washtakiwa wote wamerudishwa rumande kutokana kuwa kesi hiyo ya mauaji kisheria ni miongoni mwa kesi zisizo na dhamana na hawakuruhusiwa kujibu lolote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kisheria ya kusikiliza kesi ya mauaji.
Mtazamaji, leo ni siku ya 30 tangu marehemu Selina Steven Bugaisa aondoke duniani. Wengi tumejiuliza maswali mengi, iweje ndugu wa familia moja waweze kutoa uhai wa mtu? Lakini hili ndo kaburi lake alilozikwa Selina Steven Bugaisa. Tungekuwa na uwezo sisi wanadamu, pengine tungemwita Selina ainuke na tueleze ilivyokuwa, lakini uwezo huu sisi hatuna. Lakini kwa kuwa swala hili sasa limefika katika vyombo vya sheria, tuachie mahakama ifanye kazi yake. Tutakuja kujua mwishoni nani aliyehusika na kifo cha Selina. Kutoka katika kaburi la Selina Steven Bugaisa, Samaela, ITV.